Nataka kukomesha gavana Mombasa. Hatutaruhusu wale watu wamepeleka tumbo yao kwa William Ruto ndio wanatupigia story jinsi Ruto ni mzuri, jinsi Ruto ni mtu mwaminifu. My friend, hatutaki story ya Ruto, na kama hatutaki kuambia story ya Ruto, wakuje watuambie ni nini Ruto amefanyia Wajaluo tangu achaguliwe miaka 2. Mambo ya kupeana waziri inafaidi Opiyo Wandayi na nyumba yake, haifaidi Mjaluo. Second thing, mambo ya finance inafaidi John Mbadi peke yake na jamii na familia yake, hainifaidi. Gladys Wanga anasifu Ruto kwa sababu George Wanga ambaye ni bwana yake amepewa kazi. Sasa anatuambia Wakikuyu walikuwa na celebrate pale Nyeri, sasa wao ni wadui. Nataka kuambia Gladys Wanga, without Wakikuyu haungekuwa governor Homa Bay. Nataka nikuambie wazi, SK Macharia ndiye alikushika mkono akupeleka kwa Raila Odinga upewe tiketi ya ODM. Haikuwa pesa yako. Hiyo ni kweli ya mambo. Kama ni pesa, Magwanga kuna pesa. Kama ni pesa, Kidero kuna pesa. Aliyekusaidia kwa kuwa governor Homa Bay ni Mheshimiwa SK Macharia, chairman ya Citizen Royal Media. Leo hii unakejeli Wakikuyu. Ati Wakikuyu ni wadui zetu. Tumeona marafiki my friend. Rafiki ya Mjaluo wa dhati ni Kikuyu. Hatuwezi kuwa sycophant ya kisiasa. Miaka nenda miaka rudi. Nataka kuambia Samuel Atandi, mambo yako ambayo wanatuambia ODM na Ruto ni marafiki.
Sasa natembea natembea
Ati Uhuru Kenyatta alikuwa adui ya Wajaluo. Nataka kuambia hivi, enda ng'oa ile airport Uhuru amejenga kule Kisumu, urudishe Central ndio tujue Uhuru hana faida.
ni ukweli.
Uhuru amefanyia Wajaluo mazuri. Ruto anapewa wabunge Wajaluo pesa na gunia. Hiyo ndio maana wanafoka wakisema Uhuru ni mbaya.
Ile daraja ya Mbita wang'oe, wang'oe.
Ile daraja ya Mbita, enda mung'oe, mrudishie Uhuru Kenyatta pesa yake.
Kama wataki Kikuyu
Ndio mseme Uhuru Kenyatta ni mbaya. Hatuwezi kuwa sycophant Wajaluo bwana. Umaskini inaua Wajaluo kwa sababu viongozi ambao ni watundu.
kwanza, mimi niko na yeye,
Hatuna maendeleo Luo Nyanza kwa sababu viongozi ambao ni sycophant ya kichama. Saa hii wanabiri Uhuru ni mbaya. Uhuru ni alikuwa anatudanganya. Uhuru ndiye alifanya Wajaluo 850,000 hawakupigana Odinga kura. Uhuru ndiye aenda chamusha Wajaluo apige kura. Kiburi na madharau ya viongozi wa ODM ndiyo ilifanya Raila Odinga alianguka asubuhi. Wanasomea wapiga kura. Ati sisi tuko na system. Mimi niko na tiketi ya ODM. Mimi sitaki kura yako. Nataka tu tiketi ya ODM. 850,000 registered voter haikupiga Raila Odinga kura 2022 kwa sababu gani? Kiburi ya wabunge ya ODM na governors. Then sasa wanatuambia ati Uhuru Kenyatta alitudanganya. Uhuru Kenyatta alitudanganya tu kushinda. Uhuru Kenyatta ndiye akuwe Chebukati. Chebukati alikuwa anataka pesa kidogo tu, mko gam, mkono gam. Uhuru Kenyatta pia ametoa pesa yake. Si Junet alikula pesa ya agent.
wamuue.
Pia Uhuru Kenyatta ni mbaya. Si mshike Junet arudishe pesa ya Uhuru Kenyatta. My friend, hatutafanya siasa ya upusi na jamii ya Wajaluo. Hatutafanya siasa ya upusi na viongozi ambao ni wafisadi. Nataka kuambia Wajaluo ambao wapiga kura, tufuate Mheshimiwa James Orengo ndiye anazungumza sasa kweli ya Mjaluo.
Kabisa.
Orengo ndiye sasa amebaki kuzungumza kweli. Wale ni sycophant ya kichama, my friend.
Wajaluo wataki ukweli.
Wajaluo tufuate James Orengo ndiye anazungumza tisa Mjaluo saa hii bwana. Tuache fala. Ati Samuel Atandi anatuambia unajua rafiki yetu na Ruto ndio rafiki mzuri.
Rafiki yake,
Ati rafiki yetu na Uhuru Kenyatta ilikuwa my friend.
rafiki yako
Nataka kuambia Samuel Atandi, my father Uhuru Kenyatta Muigai amejenga Kenyatta International Stadium kule Mamboleo ground. Mwende mung'oe.
waende wang'oe, ni ukweli, waende wang'oe.
Mwache kutupima ufala. Ruto amefanya nini tangu achaguliwe kama rais?
Hata chemistry Atandi hawezi jenga chemistry.
Amefanya nini? Ruto amefanya nini kule Luoland?
Atandi hawezi jenga chemistry.
Barabara gani Ruto amejenga?
Chemistry
Aero interchange Uhuru Kenyatta ndiye amejenga.
roundabout ile ya Kondele.
Toka Kisumu to Sirare ilikuwa single lane, sasa ni dual lane. Serikali ya Uhuru Kenyatta.
Umererieni.
Sisi sio wafala, my friend Samuel Atandi.
Wabomoe, wabomoe kama wataki Kikuyu.
Sisi sio wajinga. Kama utake Uhuru, bomoa lami, rudishia Uhuru Kenyatta pesa yake.
Bomoeni. Rudishie huko Central.
Wacheni ufala bwana.
Serikali ya Ruto iko kwa menopause.
Serikali hawezi zaa. Ile ni mwanamke ambaye amefika menopause. Ndio natuambia ati wanatarajia, my friend, rafiki ya Samuel Atandi na Mheshimiwa Rais William Ruto.
Rafiki ya Gladys Wanga na Mheshimiwa Rais William Ruto no rafiki ya utapeli ya kubeba pesa ya kupiga kura na gunia.
Na mwezi Opondo Kaluma na Opondo Kaluma.
Jana walikuwa Mombasa, si ni pesa zetu ya ushuru? Si jana walikuwa Mombasa, pesa yetu ya ushuru.
Yaani nashangaa na Wajaluo siku hizi.
Sasa Wajaluo wabunge wamegeuka, wanapiga Uhuru ambao wamejengea port Kisumu, wanapiga Uhuru amejenga,
Hati wanapiga kelele. Wamesahau development. Rudishia port wa Kikuyu wachukue.
wamepiga Uhuru ambaye anajenga Jubilee Market Kisumu Market, Kisumu Town. Amepiga Uhuru yamejenga Kibuye Market.
Amejenga nini?
Wanapinga Uhuru mwenye amefanya renovation kutoka hapa Nairobi gari ya moshi hadi kule Kisumu.
Iwacho ni fact. Iwacho ni fact bwana. Iwacho ni fact.
My friend, sisi sio wafala.
Ni fact.
Ruto is more dangerous.
Maler. Uhuru ng'ama otiyo molo kata Uhuru tiyo
Wacha kutupeba ufala bwana. Sisi Wajaluo tumegeuka tools ya wanasiasa.
Si lazima.
My friend, nataka kusema hivi, kama gari ya moshi ilishinda Kibaki kufanya renovation, gari ya moshi ilishinda Daniel Toroitich
Mbona Moi hakufanya, mbona Kibaki
Mimi ni Kisii wapi?
kufanya renovate, saa hiyo Uhurukenyatta akarenovate, inafanya kazi hadi wa leo.
Hapana.
Then ng'ombe fulani wanatuambia ati
Si ndio?
Vihiga.
uhurukenyatta alikuwa conman.
Walai.
Conman ni wewe.
Basi.
Respect uhurukenyatta, mtoto wa Muigai bwana.
Esruth. Unajua place inaitwa Esruth?
Mheshimu Uhuru Kenyatta. Jinsi huwezi sugua meno yako na mawe. My friend, serikali ya Ruto iko menopause. Ni kama yule mwanamke ambaye amefika hawezi pata mimba bwana. Nini unatuambia saa hii?
Blues.
Saa hii unatuambia ati uhurukenyatta ni mbaya, alidanganya Wajaluo. How comes a clean man uhurukenyatta ambayo alifanyia Wajaluo maendeleo since independent, kwa sababu wamepewa boyfriend ya chama treasury, akapea flower boy ya chama serikali ya nini, waziri wa nini ya energy, akapea flower girl bwana yake kazi.
Lazima tusaidie.
Sasa wanaona uhurukenyatta ni mbaya. Nataka kuambia Wajaluo wenzetu, hatukuli ministry.
Oh. Mimi hata naboeka sina mic.
Mheshimiwa Prime Minister Odinga amewahi kuwa waziri wa energy, amesaidia Wajaluo na nini? Ama mjui? Gavana wa Migori Ochilo Ayacko amekuwa waziri wa energy, amesaidia Wajaluo na nini? Ama unafikiri sasa ndio Wandayi amefika hapo juzi? Wajaluo wawili amekuwa hapo, Prime Minister Raila Odinga na gavana wa Migori Ochilo Ayacko. Sisi sio wafala, mimi sio tool yo kumbafu ya sekofan ya watu wa ODM. Siwezi. My friend Wajaluo, kama kuna rais aliona Wajaluo na huruma na maendeleo ni Mheshimiwa uhurukenyatta Muigai, mtoto wa Mama Ngina. uhurukenyatta hakukuwa anapeana pesa kwa wabunge, but William Ruto ananunua bunge kama wale malaya Koinange. Hiyo ndio kazi Mheshimiwa Rais anafanya. Na wabunge wa ODM wamekubali kununuliwa kama malaya. Ndio maana wanafoka, ndio maana wanatukana wengine. Edwin Sifuna amekataa kununuliwa kama malaya. Ndio maana Aladwa anampiga. Aladwa, heshimu seneta wa Nairobi. Wachana Edwin Sifuna. Edwin Sifuna anazungumza tatizo la Mkenya. Edwin Sifuna anazungumza tatizo la mnyonge. Na Edwin Sifuna ikizidi ama tafuta Natembeya mtengeneze serikali. Wacha kubembeleza watu kwa falafala bwana. Sisi sio wafala. ODM tunafuata viongozi watatu sasa kama vijana. James Orengo, Ali Hassan Joho, Edwin Sifuna, Mheshimiwa Babu Owino, Mheshimiwa Simba Arati. Nothing else. Nini mnatuambia? Juzi tu hawa Wajaluo moja tu akina Samuel Atandi, wakati Joho alikuwa anataka kukuwa kiongozi wa chama cha ODM, akina Atandi walisema hivi, hawawezi pea Mwarabu chama yao. Huyu ni Samuel Atandi.
Wacha kupiga John na Raila.
Amesahau sahi. Wacheni kuleta feelings Wajaluo wenzangu wa viongozi.
Hata jana walikuwa huko kwa Joe.
Mwache feelings. ODM sio chama yenu peke yenu. ODM ni chama ya kitaifa na tutavaa kubali kufinyangarika. Wanataka kuharibu ODM. Joho aliitwa Mwarabu na kina Samuel Atandi, akina Gladys Wanga, akina Oparanya wakamuita Joho ni Mwarabu. Leo hii hawawezi toa hata ndururu katika hiyo chama. Nataka kuambia Ali Hassan Joho na Sifuna, muondoke kwa ODM, mtengeneze chama yenu. Wacha utapeli. Wamezoea upinzani 2027 warudi na Wajaluo wenzao upinzani. Sisi hatuendi upinzani.
Emi kuna zina.
Sisi hatuendi upinzani. Uhuru alijaribu kuwasaidia Wajaluo kwa serikali, wakalala na kura 850,000. Kwani uhurukenyatta akuja jasinyi kura? My friend, naambia Sifuna, Naambia Simba Arati, naambia Joho, simameni kidete. Wakati imefika vijana wa ODM wapate haki yao. Hatutafuata sycophant. Ruto anatumia Gladys Wanga kugawanya kura ya Wajaluo.
Eyawa.
Ruto anatumia Samuel Atandi kugawanya viongozi wa ODM. Sisi sio wafala. Sijawahi ona faida ya Ruto. Watu wana complain. SHA haifanyi kazi. System ya elimu haifanyi. So ni nini tunafanya? Mtu ambaye hawezi somesha mwanangu, hawezi somesha ndugu yangu, siwezi pata matibabu. Ni nini anaenda kufanya? Sasa madaktari wamegoma hadi Mama Lucy, hakuna sasa daktari. Then mtu anatuambia Ruto ni mzuri. Ruto ni mzuri kwa sababu anakupea pesa na gunia. Mimi sikuli kwa Ruto.
Eyawa.
Na sitaki kukula kwa Ruto. Na siko tayari kukula kwa Ruto. Koma. Joho ndio kiongozi wa chama cha ODM. Na kama sio Joho, Pwani pia kuna kaunti 6. Mheshimiwa Ali Hassan 001. Gawa. Wakati imefika kila mtu anacheza kwa mlango ya mama yao. Wawache kuleta ufala. Waluo wamebeba watu Wajaluo muda mrefu. Wapwani wamebeba Waluo muda mrefu. Wakamba wamebeba Wajaluo muda mrefu. Sasa tunasema kweli, kama umemea pembe tunang'oa pembe yako.
Aling kama ka.
Tunaambia Ali Hassan Joho, simama kidete na kura ya Pwani.
Iwuok sadi.
Kaunti 6, gawa kura zako, wewe ndio kiongozi ya Pwani, uchaguliwe Pwani na chama chako Pwani, tutengeneze serikali 2027.
Sawa, we communicate gi George, agocho ne agocha sani idhi adhiya.
Ruto is a one-term president. There is no way tunachagua Ruto. Never. Kama ni kuiba tutaibia Ruto. Sisi wafala. Nichague Ruto kwa sababu anapea Wanga pesa. Nichague Ruto kwa sababu anapea Opondo Kaluma pesa.
Deno.
Nichague Ruto kwa sababu anapea Samuel Atandi pesa. Siwezi fanya ufala. Mimi si mjinga na sitakuwa mjinga. 2027 niko kwa nafasi ya Muluya, Ali Hassan Joho na Wakikuyu. Asanteni sana, Mungu awabariki.